Mandingo Entertainment. Kijaruba si pakacha, kijaruba ni kihifadhio, kijaruba kinaficha mazuri, mengine ni kero. Wema ufanye kiasi, ukizidi wema utakugasi. Waja wengi ibilisi, kutupiana maneno kutakutoa kamasi, kulipizana visasi, kuzurumu mali kwa kasi, utajiri kupata kwa michongo, wanja si dawa ya chongo. Kijaruba kuzurumiwa nacho, kupewa sonacho, kinguo ni kikulacho. Kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba, kijaruba kinaficha, kijaruba, kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba, kijaruba kinaficha, kijaruba. Kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba kinaficha, kijaruba, kijaruba si pakacha, kijaruba, kijaruba kinaficha, kijaruba.
Maua, ndugu yangu, nimekuita hapa. Siku yoyote ukisikia niko polisi au niko mahakamani au jela kabisa, hata usishangae ndugu yangu.
Toka mahakamani dada.
Ndugu yangu wewe, huyu mtoto kanichumia janga, kaniletea balaa, kaniletea dhima.
Samiri huyo.
Kuna mtoto mwingine naye Samiri huyo huyo, yaani sina raha.
Ehe, ilikuwaje dada?
Si unakumbuka Samiri alikutambulisha kwa yule binti anaitwa Tunda, akasema ndio mchumba wake.
Nakumbuka sana dada.
Sasa yule binti mtoto wa Jawa na Chiwaga, si unakumbuka hii familia?
Naifahamu vizuri sana dada.
Hasa huyu Jawa, huyu mambo yake. Sasa mimi nilimweleza tu, mwanangu, usioe kwenye ile familia, ile familia haina maadili. Mtoto kang'ang'ana, maadili kivipi? Mimi yule ndo upendo wangu umeota kwake. Basi kila ninavyomkwepa sitaki kumweleza ukweli, mtoto kang'ang'ania. Mwisho wa siku mimi nikasema labda nikimweleza ukweli huyu mtoto ataogopa.
Mgoa. Kawa.
Vipi ndugu yangu?
Fadhali nilivyokuona.
Mbona uko hapa naona una wasiwasi au ndio ushaiba huko tena umekuja kujificha hapa?
Fadhali tani ningeiba. Mimi mwenzako ujada ataka kuniua huko ananifukuza na panga.
Jada akakufukuza na panga.
Jada ananiambia kwamba mimi eti natembea na mke wake Kudula.
Kwani yule Kudura ni Jada ni mke wake yule?
Yule si wamezaa tu, sio mke wake, lakini mimi sielewi chochote.
Sasa bwana wewe sikiliza bwana, sasa inakuwaje mpaka Jada anakulomua kama unatembea na mke wake mpaka anakufukuza na panga bwana?
Mimi sijui bwana, lakini ndio hivyo nani ujada kanifukuza na panga huko chupu aniue mwe. Yaani nakwambia kanifukuza leo chupu mimi nitoe uhai wangu leo. Nilikuwa namuona Israeli leo.
Kwani unatembea naye?
Nikamweleza ukweli. Aliobeba ule ukweli mpaka kwa yule Tunda. Akamweleza kila kitu nilivyomweleza. Yule binti naye kalibeba mpaka kwa mama yake. Yule mama alipolipata lile neno ndo ninasikia za chini ya kapeti huko watu wanakuja kuniambia. Yule bibi ameahidi kwamba atanipeleka polisi na atanipeleka mahakamani nikafungwa kabisa, namchafulia jina lake, namsingizia maneno makubwa.
Sidhani kama utaenda
Kwa nini unasema hivyo?
Na hata wakikushtaki shahidi yake nani?
Unanichekesha wewe. Shahidi wao ni nani? Kuna mwingine zaidi ya Samiri? Hivi wewe Samiri jinsi anavyompenda yule msichana, yaani wala usishangae Samiri akasimama upande wao ili mimi nikafungwa.
Dada, hata ukienda mahakamani wewe tulia tu. Hili jambo niachie mimi, nitalimaliza dada.
Kweli mdogo wangu?
Kabisa, ondoa hofu dada.
Na mimi wala kuamini mambo haya huwa ya kupigi chenga wewe.
Umeona dada?
Yaani kidogo ndo napata tabasamu.
Eti
Maana jambo lilinitesa hili.
Kuwa na amani dada. Basi kunywa juisi kidogo.
Haya bwana, kunywa basi na wewe.
Haya dada.
Kwani unatembea naye?
Sijawahi hata siku moja mimi kuwa mzembe kwenye wanawake wa watu.
Wewe utembei na Kudura wewe? Sasa inakuwaje mpaka Jada anakufukuza na panga?
Kwa kweli mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa.
Unajua yule Jada yule katoka Msumbiji. Sasa sija akawa kaja na akili za Kimsumbiji Msumbiji, tena kafika huku tena kijijini hapa kavurugwa. Maana ambiwa mtoto sio kwake, si ya kuwahi kwa Kudura kwa mke wake. Hata hujui atakuvuruga yule. Yaani yule pale akili hana yule pale kachanganyikiwa, yule kavurugwa yule. Kaane kwa makini yule.
Sawa, lakini ndugu yangu kama unaonana naye nisaidie kuongea naye umpange basi.
Sasa mimi nimwambie nini? Mimi nimwambie nini? Kwa hiyo mimi nimwambie aache kukufukuza wewe. Au
Sasa mimi anaweza kanikata ujue na mimi na nakufa ujue.
kuwa naye makini. Naondoka.
Jada. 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 Wewe Jada. Jambo bwana.
Jambo sikama.
Mzima.
Karibu.
Sana. Mambo vipi?
Saiga.
Tuzima huo. Kukaa kwa nyimbo, kuinuka kwa nyimbo. Umesikia bwana Jada? Mimi nimekuja kukwambia. Wewe kwa nini utafuti mwanamke hapa katika kijiji hichi, au kwa nini usitafute mwanamke huko ulikokwenda nani Msumbiji?
Sasa so mambo ya kuhoa nji mambo yapo tu. Mimi nitahoa. Lakini kwanza nakipambania haki yangu mpaka nipate.
Sasa wewe unapambania mambo gani?
Sinji mtoto yule kwa Kadula.
Sasa mimi ninachotaka kukwambia ni kwamba ni hivi. Wewe si ulienda Msumbiji wewe?
Nji nimerudi juzi hapa tu.
Sasa kule kwenu Msumbiji hakuna mwanamke mzuri ukatafuta mpaka ukampata ukamuoa?
Habari.
Salama mamangu, vipi?
Njo natoka shamba, mbona umeulamba hivyo naenda
Kusema ukweli mama, nimeamua kijijini hapa mimi nihame.
Unahamu naenda wapi? Unahamia nini kwanza?
Mimi naenda kuishi kokote ninakojua mwenyewe, kwa sababu kutokana na matatizo hapa kijijini kila siku mimi na wananiwinda kama mbala. Mwenyewe si unajua maisha yanayoishi mimi hapa.
Matatizo ni twani?
Si mwanao Jada.
Jada amefanyaje?
Mama, kusema ukweli Jada ni rafiki yangu wa muda mrefu mwe. Ya. Lakini